Ndani yako, ni imani iliyoko ndani yangu ndio ambayo inaniondolea upofu. Mambo mengi ambayo tunapitia ni kwa sababu ya upofu wa kutokumwona Mungu, wa kutokuziona nguvu za Mungu, ya kutokuiona ahadi ya Mungu juu ya maisha yako. Lakini maombi ya Yesu ni mafupi. Maombi yake amekuombea leo, kwanza amekugusa na anasema kwa kadiri ya imani yako. Sijui imani yako iko wapi. Inakuombea kwa jina la Yesu, imani yako irudi sehemu yake.
Amen.
Ulipokoka ulikuwa unaamini, lakini miaka ilipopita imani yako inapungua, na ndio maana unazidi kuwa kipofu, unadumbukia korongoni, unaenda mahali kusikojulikana. Lakini nakuombea upate hayo macho tena, upate kuona tena, maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Maana twaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Lakini yako macho ya rohoni. Maandiko yanatuambia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa hiyo nakuombea siku ya leo ya kwamba macho yako yatiwe nuru, ili imani yako iweze kukufungua, ili upofu wako uweze kutoweka, umuone tena Mungu, uanze kumuona Mungu tena. Usimwone Mungu kama miti, umuone Mungu katika uhalisia, katika jina la Yesu hivyo, katika jina la Yesu hivyo.
Amen.
Maandiko yanasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa, kutamponya kipofu, kutamfanya kiwete atembee, kutamfanya huyu mama tasa apate watoto, kutakufanya wewe ambaye una kazi upate kazi, kutakufanya wewe ambaye unaharibu mimba, mimba ziharibike. Na kule kuomba kwa imani, Yakobo 5:15. Kwa ni maombi ya imani ndio ambayo yanageuza mustakabali wa maisha yako. Ni maombi ya imani ndio ambayo yanageuza majibu ambayo unamtarajia Mungu. Kwa hiyo kule kuomba kutakufanya uponywe, kule kuomba kwa imani kutakufanya jina lako libadilishwe. Haleluya! Maana maandiko yanasema Eliya naye alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe, lakini alimwomba Mungu kwa miaka 3.5 isinyeshe mvua mpaka miungu yote ya Baali imekufa. Maana miungu ya Baali ilitegemea mvua, na mvua ilipokosekana uzao wao uliporomoka, kwa sababu aliaminisha watu ya kwamba mvua inakuja kwa sababu bahari analeta mvua. Ndipo Eliya akazuia mvua kwa miaka 3.5 mpaka kitu chochote cha bahari kife kwenye ile ardhi, kwenye ile nchi. Na kweli vya bahari vilivyokufa, ndipo ile mvua ya Mungu iliponyesha, na hiyo mvua ni Roho Mtakatifu. Mpaka utu wako wa kale utakapokufa, mpaka mawazo yako ya kale yatakapokufa, haitakuja jambo jipya ambalo linatoka kwa Mungu. Maana yake ni nini? Ni mpaka uombe kwa imani, ni mpaka imani yako ifufuliwe tena, ndipo utakapoomba na utamwona Mungu, ndipo utakapoita na utamwona Mungu, ndipo utakapotumaini na kupokea, na ndipo utakapoinua mikono na kupokea majibu yako, na utamwabudu Mungu siye katika utumwa, bali katika uhuru. Maana saa yaja na usani hii ambao waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana yake nini? Ni katika imani. Watamwona Mungu katika imani. Wakiwa katika kuomba, Mungu ameshajibu. Katika kunena, wameshapokea. Iwe sehemu yako kwa jina la Yesu, na iwe sehemu yako hiyo katika jina la Yesu. Kuanzia leo Mungu asikie maombi yako. Kuanzia leo imani yako iongezeke. Kuanzia leo imani yako iinuke. Ulipoanguka isimama tena katika jina la Yesu.